Uchawi wa biashara ni wateja, wajue wateja wako. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukiwa mfanya biashara halafu ukawa na nyomi la wateja, kuna raha sikwambie mtu. Ndiyo, hakuna raha ukifungua biashara tu wateja ni wakugusa tu. Yaani hata haujafika kazini, simu zishaanza kuingia kuuliza unafungua saa ngapi. Kuwa na wateja wengi sio issue. Issue ni kuwa maintain. Uzoefu unaonyesha biashara nyingi huwa na wateja wengi mwanzoni, ila siku zinavyozidi kusonga ndivyo wateja wanavyozidi kupungua na biashara kukisogelea kifo. Kuwaelewa wateja wa biashara yako vizuri kutaepusha kifo cha biashara yako. Lakini mteja ni nani hasa? Mteja ni mnunuzi wa unavyouza. Biashara bila mteja ni biashara bila uhai, au tuseme ni biashara iliyokufa. Wateja hawako sawa, kuna wateja wastaarabu sana na wateja wa hovyo sana. Kuna mteja ukimtajia bei anaruka almanusura avunjike kiuno. Halafu anakwambia unataka kumwibia. Huyu ni mteja wa hovyo. Mjibu kiungwana atapoa. Ukimjibu hovyo utaharibu. Mwingine atakwambia hamjui biashara nyie, huku akiondoka. Cha kushangaza baada ya muda anarudi tena. Kumbe kule alikokwenda walimgonga bei ya juu. Akirudi usimwambie unarudi kufanya nini. Badala yake muuzie kwa sababu biashara ni mnunuzi. Mwingine atanunua vocha ya jero, atataka umkwangulie. Umweke kwenye simu. Kisha umuungie na kifurushi kabisa. Halafu anakwambia nipimie na mafuta ya 100. Unampimia, unampatia. Anayanyanyua juu akiyatazama. Kisha anatikiza kichwa halafu anafoka. Mbona hujaweka nyongeza? Madhila kama haya kwenye biashara yako mengi yasikutie wazimu. We angalia pesa inaingia, mchawi pesa. Ukishughulika na madhila ya watu hutofanya biashara kwa sababu watu wengi wamevurugwa. Stresi za mapenzi na uchumi zimenyonya subira na uwezo wa mtu kufikiri vizuri. Kuna dada mmoja aliniambia haya maisha ni magumu, bora waliodedi. Imagine, mtu anayewaonea wivu waliodedi ndo anakuja dukani kwako. Kumbe usiogope madhila ya wateja. Kuwa kama ngariba. Ngariba haogopi mkojo. Kanuni ya mteja ni mfalme ndo ikuongoze. Usiwe kama makondakta wa mabasi ya daladala. Wale jamaa mteja ni mfalme kabla hajapanda basi, akishapanda anakuwa kenge tu. Konda anaweza hata kukwambia kaa chini na ukakaa. Ila kabla hujaingia kwenye daladala anavyokubembeleza sasa, utadhani anakujua. Ukifanya hivyo dukani kwako utanunua mwenyewe. Lakini pia unatakiwa kuelewa kuna wateja wanaojali ubora na wengine wanajali wingi. Soma wateja wako, wagawanye makundi mawili. Wanaojali ubora na wanaojali wingi. Kuna wakati unaweza jikuta kumbe wateja wako wengi ni wale wanaojali wingi, halafu wewe upo bize kuongeza ubora. Hapa utapishana na wateja. Wachina hii wanaijua vizuri. Afrika watu wengi tunapenda wingi wa vitu na sio ubora wa vitu. Mtu anathamini kuzaa watoto wengi na sio ubora wa malezi ya watoto hao. Ukijaza sahani, vijana mtaani wote wanahamia kwako. Maana wao wanachojali ni kushiba tu na sio wameshiba nini. We unanunua nyama ghali, nyanya ghali, vitunguu ghali, mchele ghali, halafu unashindana na mamalishe anayenunua nyama misuli, nyanya masalo, mchele mix, maharage mabovu halafu anapika fresh mchuzi ziwa Tanganyika na maharage juu lazima kuache. Uko katika cheap society. Umiza kichwa upate kilicho chipu, uuze chipu utajirike. Ule msemo wa cheap is expensive haufanyi kazi Afrika. Ndiyo maana Wachina wanauza sana. Kila kona kuna biashara ya mchina inauzwa cheap. Lakini pia usiende dukani na msongo wa mawazo, maana mteja anaweza kukuudhi, ukamfokea na wakati mteja hafokewi. Mteja ni kama mtoto, anataka kubembelezwa hata kama kakosea yeye. Karibu na asante vitawale mdomo wako. Nashukuru, ubarikiwe, karibu tena viwe vibwagizo katika wimbo wa biashara. Kumbuka, ulimi wa mvuto ni silaha kubwa sana kwenye vita vya biashara. Ukitumia ulimi vizuri, utanasa wateja kama sumaku inasavyo vyuma. Ulimi ni sumaku, utumie vizuri. Ongea na mteja kwa bashasha na tabasamu. Kama hujui kucheza na ulimi, usifungue biashara.
Sasa tuangalie aina za wateja. Namba 1, wateja wapya. Hawa ni wateja wanaokuja kwako kwa mara ya kwanza. Wanaweza kuwa wamekuja kwako baada ya kukosa huduma sehemu walizozoea kununua. Wamefukuzwa. Kuna sehemu unakwenda kununua wanakufukuza kwa lugha ya hatuna chenji. Sasa huyu mteja anapodondokea kwako, mtandike mapokeo mazuri hadi ajute kuchelewa kukufahamu. Hakikisha na kesho anarudi. Fanya kama wahudumu wa ndege. Wale watu wakikuhudumia utadhani wanakutaka, kumbe wala. Utasikia sauti ya kadada karembo kana kuuliza, coffee, tea, water. Fanya hivyo kwa mteja mpya. Faida ni nyingi. Mojawapo ni kukwambia kilichomtoa kule na kuja kwako. Utasikia kule kwenye lile duka wanajisikia sana. Yule muuzaji anauza vitu ghali sana. Yule dada ukienda dukani yuko busy na simu. Wateja namba 2 ni wateja punguzo. Hawa ni wateja wanaonunua pale wanaposikia punguzo la bei. Akija kwako ataomba punguzo mpaka la kifungashio. Usipompunguzia hanunui ng'o. Wateja wa namna hii wanaamini ukinunua kwa bei ya kwanza au bei iliyoandikwa kwenye bidhaa umeibiwa. Hawa jamaa ugonjwa wao ni punguzo. Wakisikia tangazo la punguzo popote pale wanachanganyikiwa na kununua hata vitu wasivyohitaji. Kwa hiyo, unapofanya biashara hakikisha unakuwa na siku za punguzo kwa ajili ya wateja wa namna hii. Hii imempa matokeo chanya Denis Mpagaze kupitia vitabu. Kuna wateja huwa wanampigia simu kabisa kumuuliza anatangaza lini ofa. Lakini pia wateja wa namna hii wanajali wingi wa vitu na sio ubora wa vitu. Na siku zote wanataka wapate zaidi ya wanachotoa. Kupata zaidi kwa gharama kidogo. Hawana uchungu na biashara yako na sio waaminifu sana. Ukiwakopesha hawalipi. Akipata hela anaenda kununua pengine. Wateja namba 3 ni wateja waandamizi. Hawa ni wateja wa mara kwa mara. Utawaona kila wanapohitaji huduma. Hawaendi kwingine, anaweza kuvuka maduka 6 kuja kununua kwako. Akija kununua asikukute, atakupigia simu. Na kama hitaji sio la lazima, atakwambia nitarudi. Na ikitokea umeishiwa bidhaa, atakuuliza unaleta lini ni kusubiri. Ni aina ya wateja wanaotuweka mjini. Ni wale wateja ambao ukileta bidhaa mpya, lazima uwapigie waje wachague, na kuna wakati kabla ya kwenda kufuata mzigo unawapa taarifa wajiandae. Halafu hupenda kutoa ushauri na mapendekezo kuhusu biashara yako. Wanajiona na wao ni sehemu ya biashara yako maana wanajua huwezi kuwaumiza katika bei. Wananunuaga kwa bei ndogo na wakati mwingine wanakopesheka. Ni mabalozi wazuri wa biashara yako, watakuletea marafiki, majirani au hata wanafamilia wao kwenye biashara yako. Ukimwambia sina chenja na kwambia ataikuta. Hawataki biashara yako ife maana huwa unawalegezea. Kwa kweli hawa ni wanunuzi wazoefu, mie nawaita wateja waandamizi. Wazungu wanawaita loyal customers. Wanaithamini biashara yako kama vile yao. Utakuta anashare habari za biashara yako kwenye magrupu mbalimbali, mpaka watu wanamuuliza unapata faida gani. Angalizo, unapokuwa na wateja hawa usibweteke na kuanza kutoa huduma mbaya. Watakukimbia. Wateja hawatakagi mazoea. Lakini pia waandike kwenye orodha ya watu muhimu sana katika biashara yako na ikiwezekana kila mwisho wa mwaka wauzie kwa bei ulionunulia bidhaa. Namba 4, wateja wapita njia. Hawa ni wateja wanaokuja kwenye biashara yako mara moja tu. Na si rahisi kurudi tena. Mara nyingi huwa ni wasafiri au wageni, wako maeneo ya biashara yako kwa matukio maalum kama harusi, msiba, vikao na kadhalika. Wafanya biashara wengi wanawaona wa kawaida. Hawawashobokei sana. Akinunua poa, asiponunua poa. Sasa ngoja nikwambie kitu. Ukisikia wateja wanaoweza kukutoa kibiashara ni hawa. Kitu cha shilingi 100 huwezi ona aibu kumuuzia kwa shilingi 200. Bei utakayomuuzia mteja mpita njia sio sawa na mteja wa kudumu. TV ya 200,000, mteja wa kuja unaweza mpiga 500,000 na bado akatoa. Usiwalegezee kamba wateja wapita njia. Kuna maduka ukiingia unatajiwa bei kubwa tofauti na bei aliyokutajia jamaa yako. Unampigia simu jamaa yako aliyekuelekeza na kumlalamikia. Anakwambia mpe simu uliyemkuta dukani. Unampa halafu na shangaa wanakwambia lipa. Unalipa bei rafiki yako aliyokuelekeza.
Kwa hiyo unapoingia kwenye biashara yoyote ile lazima ujue wateja kukupa pesa ya kula na wateja kukupa pesa ya kupeleka mbele biashara yako. Usiwe na bei sawa kwa wateja wote, hilo ni kosa la kibiashara. Hutokufa umefanikiwa na haitotokea umefanikiwa. Kuna mtu sasa hivi yuko dukani anahitaji mteja mmoja tu mpita njia amnyoshe. Afunge hesabu akapumzike. Kuna mitaa unapita wauza simu wanavyokuita utadhani wanakujua. Usifanye biashara kimazoea, hakikisha biashara yako inakulipa. Watambue wateja wako. Wateja namba 5 ni wateja pasua kichwa. Hawa ni wateja walalamishi. Kila kitu kwao ni tatizo. Ukimpunguzia bei anasema ni bidhaa feki. Ukimwonyesha ukarimu anasema unapanga umwibie. Ukimwambia bidhaa ni original, atasema unamrubuni anunue. Ukimwambia bei za vitu zimepanda, atasema uache tamaa. Usipomjibu kitu atakwambia unadharau. Ni wateja wasumbufu sana. Wao kila wafanyabiashara wote wezi tu. Wanapata faida kubwa kiujanja ujanja. Pamoja na malalamiko yote hayo bado atakuja tu kununua. Usirogwe ukawajibu vibaya, watakutangaza hao hutouza. Kuna mama ntilie alimjibu vibaya mteja poyoyo kama huyo, akaenda kutangaza kwamba anapika wali kwa maji ya hedhi ya wanawake ndio maana wanaume hawakatiki kula kwake. Habari ziliposambaa wanaume walisusa akafunga biashara. Hawa ni wateja pasua kichwa, lakini hakikisha wapasui biashara yako. Biashara imekutuma pesa, tafuta pesa. Wajibu kwa hekima kubwa ili wasiondoke na hela. Hata kuwauzia watu wenye kipato cha chini ni pasua kichwa. Watauliza bei ya vitu kwa muda mrefu na kuondoka bila kununua. Unamtajia bei, anasema ngoja nizunguke nitarudi. Hawa huwa wanaenda jumla. Na ikitokea amerudi basi atakuja na wenzake wanne ambao wote wanamsindikiza. Omba Mungu kati ya hao wanne asitokee hata mmoja kutoa mawazo hasi juu ya bidhaa yako. Ikitokea tu mmoja akasema tofauti, biashara hufanyi. Kuna mteja anafika dukani, anaangalia vitu. Hasemi kitu, mikono iko kwa nyuma. Kajishika kwa nyuma utadhani bibi kizee mwenye matatizo ya mgongo kisha anaondoka. Hanunui wala haulizi bei. Unaweza kudhani mwizi, kumbe kavutiwa na vitu ila anaogopa kuuliza bei bila hela. Sasa acha hiyo, kuna paswa kichwa nyingine. Ni wale wakija ni kudai namba ya meneja wako au bosi wako ili wamweleze kile wanachokitaka wao wenyewe. Hawaongei na mbwa, wanaongea na mwenye mbwa. Huwa ni wasumbufu sana. Na wanapenda kufanya kila wanachokitaka kwenye biashara yako ili mradi tu waonekane. Tafuta namna nzuri ya kuwakabili ili wasilete matatizo mengine. Kwa hiyo, ukiona mteja ana ugumu fulani usikimbilie kumwepuka. Tafuta kwanza njia za kudili naye, kumbuka ulifungua biashara unatafuta hela. Namba 6, wateja wasio na mipango. Hii ni aina ya wateja wanaonunua vitu bila kupanga. Akiwa na pesa atanunua kila anachokiona. Ni aina ya watu ambao wakiwa na pesa wanakosa utulivu. Wanatulia zikiisha, hawa wako wengi. Anakwenda zake kazini, anakutana na kiatu ananunua. Na wakati hakikuwa kwenye mipango yake na kujilaumu baadaye. Nyumbani wamejaza makolokolo, macho yakiona tayari, moyo unataka, mikono inatoa pesa. Unaanzisha biashara, hakikisha unaweka mikakati ya kuwapata hawa. Unakwenda dukani na issue nyingine, ila unakuta umenunua kitu kingine. Utasikia akisema nimenunua hiki kitu kwa sababu nimekuta kinauzwa bei nzuri nikaona nisikiache. Wateja hawa hufanya manunuzi ambayo hawakuyapanga awali. Mara nyingi hufanya manunuzi kutokana na tamaa ya macho au ushawishi wa marafiki au muuzaji. Jifunze elimu ya ushawishi, utawanasa wengi. Kuna dada, kila mwanaume anayekwenda kununua kwake anamuita mpenzi, akienda kijana anamuita mkwe, akienda mtoto anamuita mwanangu, akienda bibi anamuita mami, akienda mwanamke mwenzake anamuita shosti. Dada anauza sana huyo. Ukiwa na ushawishi ni rahisi sana kuwapata wateja wa aina hii. Kwani utaweza kuwashawishi wateja ambao hawakuwa na malengo ya kununua bidhaa zako wazinunue. Chukua hii kwa wale mnaokutana na wateja wenu ana kwa ana. Hakikisha mteja anapokuja, mkazie macho muda wote. We muangalie tu kwa hisia kali. Usipepese macho, we muangalie tu bila kuongea chochote. Muangalie tu. Nafsi yake itaongea na nafsi yako utashangaa ananunua tu. Fanya hivyo leo halafu nipe majibu.
Kama amekupa mgongo atageuka kukuangalia. Na kama amekupa sura hakikisha macho yako yanagongana na yake. Yakigongana amekwisha kununua. Naendelea kutoa codes za kuuza. Wengine wanazitumia kwenye uzinzi. Namba 7 ni wateja viwango. Hii ni aina ya wateja inayojali ubora tu. Hawaoni shida kutumia gharama kubwa kutafuta bidhaa yenye ubora wanaohitaji. Wateja hawa hawatishwi na bei wala hawaombagi punguzo. Kama ni vitu feki bora uwaambie mapema tu wasinunue. Mteja wa viwango hana muda wa kuzunguka maduka kibao kutafuta punguzo. Wanazunguka kutafuta ubora. Akija, anajua anachotaka ni nini. Ukishampa analipa na kuondoka zake. Hakuulizi maswali mengi, haombi punguzo la bei na hasumbui kulipa. Wao huhitaji jumla tu walipie waondoke washua. Ukiwaandikia bei yoyote hawajawahi kubisha. Wao baada ya kuchagua watakwambia nipe jumla, unampa unalipa. Ukituma shilingi 50,000 kwa M-Pesa 0753 665484. Denis Mpagaze na kutumia e-books zake 10, yani moja ukombozi wa fikra. 2 ni wasomi huru gerezani, 3 ni maisha ni kutafuta sikutafutana, 4 ni fungua ubongo, 5 ni ukombozi wa fikra za Mwafrika, 6 ni miamba ya Afrika, 7 ni fahamu ya ndoa kabla ya ndoa, 8 ni viongozi wanaoishi baada ya kufa, 9 ni mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa, 10 ni viongozi walioandika majina yao vibaya. Ukitaka hadi kopi piga 0753 690907. Na walioko Marekani pigeni anza na alama kujumlisha 1 517 619 4497. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.